Tuko na mradi phase 2 ambayo itaanza ndani ya siku 90 hapa Kibera. Nyumba zingine tunafanyia evaluation 15,000 hapa kwenu. Hapa tunaanzisha project kama hii mara mbili ya hii ambayo iko hapa, nyumba 15,000, na tunahitaji vijana zaidi ya 15,000 wengine wakuje hapa wafanye kazi. Mnanielewa? Mimi nataka niwaeleze vile vile, ile nyumba ingine iko hapa, hiyo mahali kuna ekari 22,000. Pia na pale tumeweka enumerators, wana enumerate wale wanaishi pale, kwa sababu nia yetu ni kubadilisha hii Kibera. Hii Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa estate. Nyinyi mnanielewa jameni? Hii Kibera itabadilika kuwa slum, itakuwa estate. Na hii ndio mpango tumeweka hapa. Tunaelewana jameni? Mimi nauliza nyinyi vijana wa hapa Kibera, mko tayari ama mko tayari? Mko tayari? Phase 2 inaanza hapa hivi karibuni. 15,000 units will be starting here shortly. Ndio vijana wengi wapate ajira na tubadilishe Kibera badala ya kuwa slum iwe ni estate ambayo wananchi wanaweza kukaa. Hapa wacha niwaeleze. Hapa nyumba iko nyumba ya shilingi 3,000, iko nyumba ya room mbili iko na 4,700, na iko nyumba room tatu pamoja na jikoni, pamoja na choo, pamoja na bafu shilingi 6,200. Mimi nataka niwaambie kupitia hii mpango ya affordable housing tutabadilisha taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie saa hizi nyumba tunayojenga kama hii ni nyumba 110,000 tayari ambazo zinaendelea kila sehemu ya Kenya. Awamu ya pili hapa Nairobi, mahali tumetoa wananchi pale mahali kulikuwa na mafuriko hivi karibuni, tunatangaza kandarasi ya nyumba 40,000 ya social housing. Ndio hawa watu ambao walitoka kwa ile mahali ya river tuwapatie makao vile vile, kwa sababu tuliwapatia pesa ya kuhama. Tayari katika hii mpango tuko na nyumba 500,000 ambayo iko katika kila sehemu ya Kenya, na tunataka tuendelee na hii mpango kwa sababu hivi ndivyo tutakavyobadilisha Kenya. Watu wa Lang'ata, mnakubali tuendelee na hii mradi? Mnasema tuendelee? Wale wanasema tuendelee na hii mradi nione, wale wanasema tuendelee. Basi hiyo ndio mpango. Hapa niko na gavana wetu Bwana Sakaja awasalimie.